So wadau, kwa hii video nataka kuwa plug na story moja fulani mwecheche yenye niliundergoingi, I think ni after high school. So unajuanga tu msee akiwa ameshamaliza high school nini nini, ana feel ni kama like as a human being unahitaji do ya kukusustain, si ndio? So usikie wadau, after nimemaliza high school nini, inafika point yenye kukuwa now at home ina take a toll on me kwa sababu sina do. Si unajua like una need kuvaa, una need kumove, unaona? So hizo vitu zote manze jo bila do ni kitu ingine tricky design yenye haiwezi nice, unaona? So wadau, let's head straight into hii story ndio isikae ni kama yenye tunajirudia, si ndio? So kuna hii time fulani yenye shemeji yangu alikuanga kwa kampuni ya security. So venye alikuwa kwa kampuni ya security, mimi nilikuwa nimeshafika a point in life yenye nasema hey, like I could do anything to make sure napata do, unaona? Na nikakuwa like nafikiria different ideas, nikajiambia manze jo nitapata gani yenye naweza tulia at least nikuange nikifanya na nipate do kwa urahisi, unaona? So manze nikatafuta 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 nikarealize like hii ni kama inaenda kuwa trick ya kuona, unaona? So nikajiambia what's the best way ya kunavigate hii issue ni niende nimuongeleshe nione kama atakubali my opinion ya kutaka kujoin hii kitu, alafu aniangalilie tuone kama kutakuwa na vacancy. Sasa si nimemkazia wadau, alafu unajua niko so eager manze jo, najiambia kwanza nikiweza pata ya usiku itakuwa deadly juu usiku hakuna mtu atakuwa ananiona, at least kama nimeenda shughuli zangu nini nini, alafu nikishapiga hivyo usiku, mchana nakuja natulia mtaani na shower, napiga sleep yangu moja safi, alafu we just call it a day. Juu nilikuwa naona like mchana wasee wataniona, najiambia so wasee wakiniona itakuwa aje? Lakini usikii wadau, nilikuwa nimefika point yenye nasema manze jo, nitaweka pride kando juu kama sina do kwa mfuko hakuna kitu hata hao watu wakijua inanisaidia nayo, unaona. Sasa this one fine afternoon nikampata, ilikuwa Tuesday, nikamwambia aongee na watu wanaandikishananga huko kazi tuone kama at least naweza pata chance. Akaniambia sawa, juu nimeshinda na mkoroga na msumbua kila time. Sasa wadau, ameenda ameongeleshana huko, alafu unajua mazee Kenya ukikuanga na connections unajua msee akipata connection anasemanga like ni privilege kwake, lakini asipopata anasema ni corruption, unaona. Sasa wadau, si ameenda ameongeleshana huko huyo manager nini nini, nikakubalika. Akaniambia Wednesday. Unajua aliniambia alienda kuongea kuuliza leo, alafu kesho yake ikakuwa like definitely naingia job, unaona. So hakuna time ya kufikiria ama ati kujiambia na nitaweza ama nini. Akaniambia, nikajiambia ni fine. So wadau, ikafika hiyo Wednesday nikajipanga deadly, na unajua ilikuwa inafaa tufike hapo kitu around 6 ndio to check in 6 kwa hiyo place. Sasa wadau, usikii imefika hiyo Wednesday asubuhi nini, nimeweka kila kitu in order, nguo mavitu heavy jackets, nikajua hapa sitakuwa sawa. Ikafika masaa yake nikatoka sasa hiyo time nikaenda hadi penye venue kwa hiyo place ya kufanya kazi. Sasa wadau, manze jo, nimefika hapo hiyo siku hadi nimechaji simu iko full 100% mia mia, asitaki any excuse. Nimevaa boots fulani, kuna viatu fulani nilikuwanga nazo ni boots nilikuwa nimezivaa, alafu hadi nimepatiwa paka Masai niende nayo, hizi shuka za Wamasai. Sasa mi ndo huyo nimefika hivyo huko kwa job, ikafika kitu 6 tuka check in, alafu tukakaa. So hii place unajua ni place yenye tulikuwa tunafaa kulinda ni katikati ya tao, unaona, si ati ni place fulani huko ndani ndani yenye like mtachokorwa na wasee nini and stuff. Alafu kitu advantage nyingine ni offices za county, alafu basically kwa offices za governor. So the good thing ni ati hapo hivyo pia bado makarao wanakaa mingi kulinda, unaona. Sasa usikii kaa makarao wamekaa manze jua hiyo ni uradi. Sasa si ikafika ni point yenye like tunafaa tuanze kushughulika nini nini na tusongeze siku mpaka venye itaisha. So Makarao wakakaa nini na hao masoja wengine wa kawaida, tukakuwa tu like tunapiga stories hapo. Nikasema ai, kama hii ndio kazi, kwani si kumbe hii kitu tu ni rahisi. So wadau, usisahau hiyo inaingia saa 2. Naona like bado niko very strong. Simu nikiangalia simu iko kitu around 98% hivi. Najiambia like mambo ikienda mbaya nitaingia hadi online nisukume sukume time hii issue tu iishe, nijue narudi mtaani, alafu nita adjust to hizo standards, ni make sure nimesukuma hadi mwisho. Sasa wadau, ikafika point yenyewe tumepiga story, tumepiga story, tumepiga story hadi stories zikarun dry. Hapo ndo nakuambia kila kitu sasa ilianza ku come out clearly. Ndio tulianza kujua like hapo ndo nilianza kujua si hivyo venye nilikuwa nafikiria. Nikiangalia time ndio tuko saa 4:30. Tuko saa 4:30 na like manze kila mtu alikuwa hapo like hadi stories zenye tulikuwa tunapiga nini, makarao wanatuambia mambo zao. So what do we do? Ski ikakuwa zile za like after imefika kitu around saa 5, ilikuwa inaelekea kitu around saa 5, saa 5:30, au makarao wakatuambia tu disperse, twende tutafute place yenye unaweza jiekelea, alafu tuone venye asubuhi itafika. Nikasema kumbe hadi hata bado kuna kulala. Mimi sasa usikini kazi venye najichocha nasema kama bado kuna time ya kulala, sifai kuworry sana. So nikaenda, alafu kulikuwanga na old vehicles hapo hivyo mahali, unaona. Sasa wadau, venye kulikuwanga hapo na old vehicles, usikii shemeji yangu makitu saa 3 hivi alikuwa amenipigia simu kuconfirm, "Buda, kazi kwaje, kunaendaje? Unaona ukiendelea ama rada, like una feel aje? What are your first impression yako ya hiyo job inakaaje?" Usikia wadau, mimi nilikuwa nishaanza kujua kujiambia, nataka do, naona ni kama si hapa ndo nitatafuta nayo do. So bro yangu akanipigia simu pia at the same time, sasa bwana yake bana, usikii jamaa ananipigia simu akinipasha, "We, nani amekwambia uende kazi ya security sahii usiku eh? Sasa huko kwa baridi, wewe ushaiona nani huko ameenda kufanya kazi ya usoja ama sijui ni security?" Nilipashwa wadau, nikajiambia hata kama unanipasha na unanizuia kuja hii job, hujui tu unanisaidia. Hiyo decision ndio kitu nilikuwa nifanye asubuhi. Sasa wadau, saa 5 imefika, tukajitafutia place ya kujiekelea at least kiasi. Sasa mi nikaenda nikatafuta, kuna gari fulani za matatu zile mini Nissan zilikuwa hapo. Mi nikajiambia mimi acha nijiekeleange hapa nione venye asubuhi itafanya nini, itafika. Sasa wadau, venye saa 6 ilianza kufika, unasikia njeve ilianza kupiga, baridi ilikuwa hapo like ni kama unaweza dhania baridi inakuja hivi inasukumwa hivi hadi inaanza kucome close, inakuja tu closer and closer. Unaweza dhania like ni something yenye ina get closer to you. So wadau, usikii baridi ilianza kuja ikashika gari mzima, gari mzima ikaanza kutransfer kwetu. Yeah. Sasa hapo hivyo usikii sijaizoeanga kulala kaa nimekaa, naona hapa sasa nitafanya aje? Nimekaa nishachoka miguu natetemeka juu ya baridi pia, unajua ni kigari tu fulani yenye ni empty ndani na tuviti. Nikajiambia hapa wacha nirudi kwa zile viti za nyuma. Si unajua zile viti za nyuma zinakuanga flat. Nikarudi huko kwa hizo viti za nyuma, nikilala hivi hapo katikati usikii wadau sitoshei. Sasa nikachukua miguu nikaweka huko kwa dirisha moja fulani, kumbe hapo ndo nilijikosea. Sasa hiyo baridi ilikuwa inapita kwa window na inaniingia kaa yenye tu nikaa ina transfer hivyo hivi na induction. Sasa wadau bana, anakuambia kutoka saa 6 hadi 5 ilikuwa inachukua like a whole year kufika bana. Ilikuwa inafika 5 asubuhi, tunaamshwa, natetemeka miguu, natetemeka miguu, natetemeka mikono, huku kwa lungs nasikia like ni kama yenye mtu alikama hivi akanifinya hivi usiku mzima. Eish, mi nakwambia like sijai experience kitu kaa hii. Sasa mi nilikuwa tu zile za like hapa tunaachiliwa saa ngapi? Unajua si tulikuwa tushaamshwa alafu tukaambiwa like sasa kazi siku imeisha, kama una feel like unaweza fika home hii time unaweza enda, but kama una feel penye unaenda ni too risky, hauta manage kufika, unaweza tulia hapa, utaenda kesho, utaenda like ukishafika kitu around 7. Wadau, mi nilisema like kama kuna kuanga na watu tunafaa kupatana nao kwa njia, wacha tupatane nao huko mbele tu. Mi hivyo ndo venye nilizidi.
Usikii wadau, nilienda straight kaa nimeenda kwa bed, nililala man, nililala design hadi mimi mwenyewe siamini, sielewi. Nililala nikaamka kitu around 11. After nimeamka 11, usikii shemeji yangu ananitafuta like yeye hajui, bro yangu alinipigia simu akanipasha nisirudi huko. Mimi mwenyewe nishafanya decision yangu like it's done, hata kama ni doa acha nitafute na kwingine. He, bana, hivyo ndo venye ilifika point fulani mimi nikajiambia manze, hapa kenye itakuwa mimi naona ni kama leo sitaonekana time yenye inafaa niende kazi. Sasa si ikakuwa like inafaa ni prepare by kitu around kuanzia saa 9. Wadau, inaelekea tu hivi saa 8:30, mimi ni nani nikaingia kichaka man, nikadisappear. Sasa nilidisappear hivyo, venye nilidisappear hivyo nikakaa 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 exile bana, nikarudi kitu around saa 2, saa 2:30. Shemeji yangu anakutana na mimi saa 2:30 ananiuliza, kwani hauko kazi? Nikamwambia, asante sana kwa kunisaidia lakini sioni kama nahitaji hiyo kazi. Lakini asante. Wadau, hivyo ndio hiyo kazi na mimi sijawahi rudi huko, like nilijaribu for only 12 hours. 12 hours zilikuwa ndefu. Sijaiona 12 hours zinakaa ndefu hivyo. Wallahi sijaiona 12 hours zinakaa hivyo ndefu. So kutoka hiyo time mpaka leo man, just give those guys respect man. Mwenye anafanya hii kazi mpe respect. Ukimkuta kwa njia nini, kitu yote yenye uko nayo yenye unaweza msaidia na wewe msaidie. Juu hawa jamaa yenyewe ni ma real soldiers. Hawa wasee wana kenye wana undergoing. Ai, ah. Mimi nilitupa white towel in man. Ni juu hii kitu ni ngumu. So wadau, hiyo ndio ilikuwa experience yangu ya hiyo kazi, na if possibly umeenjoy, you guys don't forget kusubscribe, kushare na comment kwa hii account, unaona? Tuigrow pamoja as a community kwa sababu you guys are for us and us for you. Thank you so much and may the good Lord bless you.